Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 883 milioni 759 455 elfu kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake kwa mchanganuo ufuatao. Shilingi trilioni 1 bilioni 794 866 832 elfu sawa na asilimia 95.28 ya bajeti yote ya wizara ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo trilioni 1 bilioni 536 milioni 20 274 elfu ni fedha za ndani na bilioni 258 milioni 846 558 ni fedha za nje. Pili, shilingi bilioni 84, naomba nirudie hapo. Pili, shilingi bilioni 88 milioni 892 623 elfu ambayo ni sawa na asilimia 4.72 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 69 milioni 528 bilioni 69 milioni 524 201 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 19 368 milioni 422 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini yake. Mradi wa umeme vijijini. Mheshimiwa Spika, mwaka 2024/25 serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA itaendelea kuchukua hatua za kupeleka umeme vijijini ili kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya jamii katika maendeleo na miradi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, miradi iliyopangwa kutekelezwa ni pamoja na kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000 ambapo kazi zinazofanyika ni pamoja na ununuzi wa wakandarasi na kutekeleza mradi, kufanya usanifu wa kina wa mradi na kuanza ujenzi wa miundombinu ya miradi. Aidha, serikali itaendelea utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme katika vitongoji na mikoa ya Songwe, Kigoma na kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya kusambaza umeme wa msongo mdogo, kufunga transformer na kuunganisha wateja. Vile vile serikali itaendelea kutekeleza mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji 3060, vitongoji 15 kwa kila jimbo kwa kujenga miundombinu ya mradi na kufunga transformer na kuwaunganisha wateja na umeme. Mheshimiwa Spika, miradi mingine itakayotekelezwa ni mradi wa ujazilizi awamu ya pili B, mradi wa ujazilizi awamu ya pili C, mradi wa kupeleka umeme kwenye maeneo ya vijiji na miji, vijiji miji, mradi wa kusambaza umeme katika migodi midogo, maeneo ya kilimo na viwanda, mradi wa kupeleka umeme katika minara ya mawasiliano na simu, na mradi wa ufungaji mifumo ya umeme jua kwenye makazi yaliyopo visiwani yaliyopo mbali na grid, yani off grid. Mheshimiwa Spika, nishati safi ya kupikia katika mwaka unaokuja wa fedha 2024, serikali itaendelea kutekeleza hatua mbalimbali madhubuti za kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini. Serikali kwa kushirikiana na wadau itaendelea kutekeleza mradi wa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia mwaka 2024 na 34 kwa kupatia ufumbuzi vikwazo vya matumizi ya nishati hiyo ikiwemo gharama kubwa ya nishati hiyo, upatikanaji hafifu na uhaba wa miundombinu yake, pia kukosekana kwa elimu ya matumizi ya nishati hiyo. Aidha, wizara itaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa programu ya nishati safi ya kupikia itakayowezesha wanawake barani Afrika kutumia nishati safi ya kupikia kwenye programu ya African Women Clean Cooking Support Program. Mheshimiwa Spika, serikali pia itaendelea na utekelezaji wa mradi wa kusambaza majiko banifu kwenye kaya zilizopo katika maeneo ya vijijini na vijiji miji, kutoa ruzuku kwa wazalishaji wa mkaa mbadala kwa ajili ya ununuzi wa mashine zitakazotumika katika uzalishaji wa mkaa huo, kuendelea kushirikiana na jeshi la magereza katika kujenga miundombinu ya nishati ya kupikia katika maeneo 211 pamoja na kuendelea na usambazaji wa gesi asilia majumbani hususan mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara, Lindi pamoja na Mtwara. Mheshimiwa Spika, ninaomba pia nieleze sekta ndogo ya mafuta na gesi. Serikali itaendelea kusimamia na kutekeleza na kuendeleza sekta ndogo ya mafuta na gesi kwa kuchukua hatua mbalimbali ili lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa mchango wa sekta hii katika maendeleo na uchumi wa nchi yetu unaimarika. Serikali itaendelea shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi Asilia katika vitalu vya mkakati na kujenga bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka kitalu cha Ruvuma, Mtolya, Madimba yenye urefu wa kilomita 34.2 na uwezo wa kujenga yenye uwezo wa kubeba futi za ujazo milioni 140 kwa siku. Aidha, serikali inatarajia kukamilisha majadiliano ya mikataba ya miradi ya kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika LNG ili utekelezaji wake uanze. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia katika mkoa wa Dar es Salaam, Mtwara, Lindi pamoja na Pwani, ambapo kazi zitakazotekelezwa ni pamoja na kufanya tathmini ya athari ya mazingira na jamii, usanifu wa kihandisi pamoja na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji gesi asilia kwenye viwanda vya Mkuranga pamoja na kongani za viwanda ya Kwala mkoani Pwani, kukamilisha ujenzi wa vituo vya CNG yani mother station katika eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vituo vidogo vya Kairuki Muhimbili mkoani Dar es Salaam. Ununuzi wa vituo vitano vya CNG vilivyohamishika yani mobile CNG stations vitakavyotoa huduma jijini Dar es Salaam. Aidha, sekta binafsi itaendelea kushiriki katika ujenzi wa vituo vya CNG pamoja na karakana za kubadili mifumo ya matumizi ya nishati ya gesi asilia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.